Nini ambacho kipo mbele yako kwa sasa, Magambo Christopher?
Mimi kilicho mbele yangu sasa hivi tarehe 25 mwezi wa 11 naenda kucheza na bondia moja anatoka Morogoro, anaishi Morogoro, anaitwa Juma Misumari. Nishajiandaa vizuri na niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko poa, naendelea na mazoezi. Vita ni vita mla. Yaani huyo asumbui, Juma Misumari asumbui. Yaani na hawezi fika hata raundi ya 5. Kwa mazoezi nilionayo, raundi ya 5 ya 6 hawezi fika yule. Kwa hiyo mimi hao wote njia nishampiga bondia wao mmoja anaitwa Karimu Mandonga, nishamkalisha. Ila mimi hao wote ni njia yani. Ila mimi target yangu mimi namtaka Twaha Kiduku. Ila mimi ninachomuomba, naomba Mo anizamini mimi, Magambo Christopher anizamini, aweke pesa mezani tupigane na yule Twaha Kiduku, asumbui wala nini. Ninachomuomba ni namuomba Mo anisaidie, anizamini. Maana yule pale Twaha Kiduku amezaminiwa na Azamu. Ila mimi namuomba Mo anizamini mimi Magambo Christopher, nicheze na yule Twaha Kiduku asumbui. Mimi ninachotaka kwa sasa hivi nataka nirudishe ngumi Dar es Salaam. Nataka nirudishe ngumi Dar es Salaam. Ujue sasa hivi ngumi zipo Morogoro. Ila ninachomuomba Mo anizamini. Anizamini mimi Magambo Christopher. Na yule Twaha Kiduku asumbui kwangu mimi. Mazoezi ninayofanya kwa siku nafanya mazoezi mara 3. Kwa yule pale Twaha Kiduku asumbui. Niko vizuri na niko fiti nikiwa na kocha wangu Eli Mbaruku.
Nitarejea tena kwako kuhusiana na pambano lako na bondia ambaye alipata jina kupitia wewe, niweze kusema hivyo, Karim Mandonga. Lakini nataka nimfahamu mpinzani wako ambaye mtacheza naye hivi karibuni. Unamtazama kwa namna gani mpinzani wako? Unamuonaje katika pambano lenu lijalo?
Ni mpinzani wangu ni bondia wa kawaida. Mimi yani namuona wa kawaida tu, ingawa yeye ananiita mimi novice, ila mimi ninachomuomba Mwenyezi Mungu anipe, anijalie, anipe nguvu, anipe uhai. Kazi kazi, vita ni vita mula. Yaani yule pale asumbui muda wowote, saa yoyote. Ila atakachokutana nacho ulingoni, najua yani katika maisha yake atakuwa anajuta. Niko vizuri, niko poa.
Sasa nirejee katika pambano ambalo umeligusia hapo kidogo la Karim Mandonga.
Yeah.
Pambano ambalo kwa namna moja ama nyingine ni pambano ambalo lilimtambulisha vizuri Karim Mandonga. Unamuelezeaje Karim Mandonga kwa nafasi yake katika ngumi mpaka hivi sasa?
Karim Mandonga ni bondia wa kawaida tu, ila mimi kuhusu Karim Mandonga yule namuona ni bondia wa kawaida. Sema yule pale nacho msii afanye mazoezi, aache mdomo. Akiendelea na mdomo wake huyo, ipo siku atakuja kuumia au kufa ulingoni. Ujue mchezo wa ngumi ni mchezo hatari, sio wa kufanya masiara. Inatakiwa ufanye mazoezi na ujitunze wewe kama wewe, sio kuongea ongea tu afu kazi ulingoni. Yaani ukiwa nje anaongea sana, ila ulingoni tofauti. Ila mimi ninachomsii afanye mazoezi, aache kuongea ongea.
Wakati wa maandalizi ya pambano lenu la kwako wewe pamoja na Karim Mandonga, pambano ambalo lilimtambulisha vilivyo katika ulimwengu wa ngumi Karim Mandonga, ambapo ulimchapa, unafikiri nini siku ambayo wakati mnajiandaa katika mapambano, siku ambayo unajiandaa na pambano lile, nini ambacho ulikuwa unakifikiria kutokana na vitisho ambavyo alikuwa akivitoa bondia Karim Mandonga?
Mimi Karim Mandonga, ujue mimi kama mimi Magambo Christopher, mimi nimejaliwa kufanya kazi. Nimejaliwa kufanya kazi, sijajaliwa kuongea. Ila mimi kama mimi Magambo Christopher najiamini, kwa siku nafanya mazoezi mara 3. Kwa hiyo hata kama ile fight ya Karim Mandonga ilivyotokea, sijatetereka wala nini. Ujue katika maisha, yani ukishajua kwamba hii ni kazi yangu ninayofanya, inabidi ujitunze wewe mwenyewe, ufanye mazoezi kwa wakati. Hivyo tu bado.
Sasa wakumbushe pia watazamaji na wasikilizaji, Magambo Christopher katika rekodi ambazo zipo, umepambana mapambano mangapi na umeshinda mangapi, na pengine mpaka hivi sasa kwa kuweka rekodi sawa, maanake rekodi zipo katika mitandao zinaandikwa, lakini mara nyingi zinakuwa haziko sawa kuliko nyinyi mabondia wenyewe mnavyofahamu.
Mimi kama mimi Magambo Christopher na game mpaka sasa hivi na game 8. Hizo game 8, na mimi kama mimi siamini kwamba nimepoteza game 2, ila hizo game 2 siamini kwamba nimepoteza mimi, ila marefa Ndo waliosababisha kunipoteza mimi. Ila mimi kama mimi Magambo Christopher siamini kama nimepoteza. Mimi game zangu zote ni KO. Ila mimi nashukuru Mwenyezi Mungu na naomba Mwenyezi Mungu aendelee kunijalia. Ila mimi kama mimi sasa hivi nimejifunza kwamba bondia yoyote nitakayokutana naye asimalize, kwa sababu mazoezi nafanya mazoezi makali asubuhi, mchana, jioni. Kwa hiyo hivyo kwa hivi sasa hivi ninachotaka mimi kwa mechi nilizopoteza ziwe hizo hizo, ila kwa sasa hivi niisha training, yani bondia yoyote nitakayokutana naye na asimalize. Yeah.
Na una malengo yoyote ya kucheza fight bila nje ya nchi? Bila shaka. Umejipangaje pengine na mikakati ikoje?
Nimejipanga, niko vizuri mimi, yani mimi kama mimi Magambo Christopher, mimi nimechagua mchezo wa ngumi. Nataka nitambulishe sehemu ninapotoka, mkoa wa Mara, wilaya ya Bunda. Nataka nitambulishe kwamba kuna bondia anaitwa Christopher Magambo anayewakilisha mkoa wa Mara, anayewakilisha mkoa wa Mara, na mimi nimekuja Dar es Salaam kupigana. Nataka nipeleke mikanda Musoma. Unaona, nataka nipeleke mkanda Musoma. Kwa hiyo mabondia wa kilo zangu yoyote sasa hivi wajiandae. Ingawa sasa hivi wengine wananikimbia, wakina Paulo Kamata, wakina Shabani Kaoneka, ila nawaambia wajiandae. Wasai wajiandae. Ila mimi kama mimi Magambo Christopher, na wana bahati. Wana bahati sana. Ila mimi nilivyojitraining sasa hivi na kocha wangu Mbaruku alivyo ni training sasa hivi, yani ni training, nime training, yani bondia yoyote nitakayokutana naye mwenye kilo zangu mimi asimalize.
Sawa sawa.
Yeah.
Umemzungumzia hapo Shabani Kaoneka na ambaye taarifa zilikuwa zinatoka kwamba ulikuwa na fight naye.
Yeah.
Ilikuwaje na mpaka hivi sasa hali ikoje pengine?
Kuhusu swala la Shabani Kaoneka, tulikuwa tumeisha kubaliana kwamba walikuwa kuna bosi alikuwa amepatikana, promoter ameweka gari. Ameweka gari, mshindi atakayeshinda mshindi anachukua gari na hela. Ila mimi kama mimi nilikuwa nimeisha kubaliana na maono yao au masharti yao kwamba mshindi atachukua gari na hela kidogo ya mafuta. Ila mimi kama mimi sasa hivi nawaambia mabondia wenye kilo zangu wajiandae, na niko vizuri, niko fiti.
Kwa kilo zako ni kilo zipi ambazo unazichezea kwa kuweka pia rekodi sawa?
Kilo zangu mimi nachezea kilo uzito wa kati, super middle. Yeah, super middle, yeah.
Super middle. Sawa sawa. Mabondia wa Super Middle ni wapi ambao pengine una malengo nao kwa ajili ya mapambano? Hebu watangazie vita.
Mabondia wa super middle wanajijua. Bondia yoyote ukishakuwa bondia unajijua kwamba wewe ni super middle, uzito wa kati, yoyote yule. Niko tayari, yoyote yule niko tayari kucheza naye na wasumbui. Nimekuja kuwakilisha nchi, nimekuja kuwakilisha sehemu ninapotoka, mkoa wa Mara, wilaya ya Bunda. Yeah, nimekuja kuwakilisha.
Nataka unitajie mabondia watatu au wote ambao unaona kwamba hawa wanafanya vizuri katika ligi na wewe unawakubali. Ni wapi hao?
Mimi sikubali mtu, mimi najikubali mimi kama mimi mwenyewe Magambo Christopher, simkubali mtu yoyote, najikubali mimi kama mimi.
Hata wale unaotrain nao pengine ambao mko karibu nao pengine ni wapi hao, au unaona kidogo hawa wanaweza kwa namna moja ama nyingine wakaiwakilisha vyema nchi ya Tanzania wanapoenda nje ya nchi au mapambano hapa ndani ya nchi.
Yeah. Mabondia wapo ambao tunatoka nao jimu moja, wapo wengi, siwezi nikawataja wote, wapo wengi, na tunaendelea kufanya mazoezi na tunamshukuru kocha wetu Eli Mbaruku kwa kutuelekeza na kuendelea kutufahamisha kwamba 1 2 3 fanyeni hivi, fanyeni hivi, hivyo tu tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hivyo.
Kuna vijana wadogo ambao pengine nao wanachipukia, unaona nyota wao pengine inaweza kuwa kubwa au baadaye. Hebu wataje hao pengine na unawapa moyo kwa kiasi gani, ukizingatia wewe ni tayari ushakuwa bondia mzoefu.
Ya, mabondia wapo wanaochipukia, ila mimi ninachowasihi mabondia wenzangu au wanaochipukia na hao ambao ni maprofessional, na ninachowasihi wafanye mazoezi au tufanye mazoezi. Ipo siku Mwenyezi Mungu atatujalia tutafika tunapotaka kufika. Ya, ndio.
Sawa. Pia wakumbushe wasikilizaji namna gani ambavyo unaweza kuhimili mikiki ya ngumi, nini ambacho unakihitaji katika karia yako ya ngumi na malengo yako ni yapi kwa sasa?
Mimi malengo yangu kwenye boxing, nataka nifike mbali, nataka nifike mbali, nataka nimiliki mikanda, kila aina ya mkanda mimi nataka nimiliki.
Na nikishaimiliki nataka niipeleke Musoma. Mashabiki zangu wakaiangalie, waishike na watambue, waangalie kwamba huu ndo mkanda, kwa huu ndo mkanda Magambo alikuwa anautetea au anaitetea. Ya.
Bila shaka una malengo ya kufika mbali pia. Ukimwangalia bondia, nikikurudisha nyuma kidogo, ambaye mlicheza naye, bondia Karim Mandonga, yeye amekuwa akapata nafasi mbalimbali na kuwapata fight mbalimbali. Kwako wewe hii haikukatishi tamaa au nini ambacho ungependa kukizungumza?
Hamna, mimi sifikirii kwamba eti nikate tamaa wala nini. Najua katika michezo kuna kila mtu anatamba kwa wakati wake. Ila mimi naamini wakati wangu hujafika, ila namuomba Mwenyezi Mungu wakati wangu kama ipo ipo. Nachomuomba Mwenyezi Mungu anijalie niendelee kuwa salama na nifanye vizuri mazoezi. Ya hivyo naamini hivyo.
Sawa sawa.
Ya.
Nataka pia uniambie namna gani ambacho sasa unakwenda kukifanya dhidi ya pambano lako lijalo. Nini ambacho ungetoa tu hamasa kwa watu kujitokeza pengine katika fight hiyo. Wakumbushe pia wana tarehe ya pambano hilo, ukimkumbusha pia mpinzani wako sio vibaya.
Ya mimi nachowaambia washabiki zangu wajitokeze siku ya Morogoro, wajitokeze na huyo bondia Juma Misumari asumbui kabisa, ni asumbui. Yaani kwa mazoezi niliyofanya na ngumi zao za Morogoro hawa, za ngumi zao za kurupuka kurupuka, yaani mimi najua watakutana na vita ni vita mura. Vita haina macho. Vita ni vita, vita haina macho, haina mtoto, haina mkubwa, vita ni vita. Nimekuja kuwakilisha mkoa wa Mara, nina usongo, nina uchungu, nataka nishike mikanda. Ngumi zenyewe wanajifanya ngumi wanajua, lakini ngumi hawazijui. Ngumi zipo sasa hivi, ngumi zipo Musoma.
Sawa sawa.
Ya, ngumi zipo Musoma.
Chochote ambacho sijakuuliza, huu ndio wakati wako.
Mimi ninachosema kwamba ninachoomba mashabiki wajitokeze siku ya mechi yangu ya tarehe 25 Morogoro. Ya ndo nachowaomba wajitokeze kwa wingi. Waangalie Magambo anafanya nini au Magambo anataka nini. Ya ni hivyo tu.
Nikushukuru sana Magambo Christopher.
Asante sana.